Okay, sawa. Ingoma bana inaitwa Tingalingali. Yeah, ya kwake Tonic au vibana. Ni kwamba umesikiza ngoma kama nne tano hivi. Hawa ni girls wote ambao wafanya vizuri sana. Of course ulimsikiliza Tana, ukamsikiliza Tami the Baddest, lakini pia ukasikiza ngoma mbili za mwisho za Tonic. Au vipi? Big time sana kwamba usikiza Radio for December Round kutoka sehemu yeyote ambayo uliko ulimwenguni kupitia www.midundoradio.co.tz. Wakati hatujarudi kupiga story na Tonic, wacha nikujuze jambo. Kama uko Zanzibar sasa hivi, inawezekana pia ulikuwa umemiss kitu. Last week of course kulifanyika na sauti mpya na Maisha Film Training pale Nafasi Art Space. Hasa kama ulihudhuria pale au kama ukuhudhuria basi kuna kitu ulikikosa, si ndio? Kama ulihudhuria basi big time sana kwako, lakini pia of course kuna Mei 21 pia najua ulikuwa tayari ushahudhuria pia kwenye holiday ile ya kuonyesha mautamaduni nini pale Zanzibar. Sasa kama hiyo nayo kuhudhuria, hii ya mwisho sana kujuza hapa. Ya mwisho bana ni kwamba kesho kuna press conference ambayo itafanyika pale Zanzibar, na hii itakuwa ni special kwa ajili ya wale ndugu zangu wote ambao mtahudhuria kwenye mchakato mzima au vipi, kwenye mchakato mzima wa kuelekea kwenye Zanzibar International Film Festival for 2021 pale Ngome Kongwe Zanzibar. Ito ni kwamba kama uliwekesha filamu yako kule, basi kesho inabidi uwepo pale. So kama hauko hapo, basi inawezekana pia ukapata vitu vingine au ukapata habari kupitia hapa pa Midundo Radio. So endelea kusikiliza tu, mimi nitakupa kile ambacho kitajiri hapo, lakini kumbuka kabisa kwamba ni tarehe 21 ndio siku ambayo itakuwa ni maonyesho ya filamu of course, kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati na maisha Zanzibar International Film pale Zanzibari mwezi wa 7. Mimi saba Tanzania, of course nitoa msanii, niko na TRIXY TONIC ambaye tunabonga naye mawili matatu. Of course before that, hebu malizia kwanza track alafu dakika 0 mimi nitarudi. Zangu. Ah, okay poa. Wewe mwambie mshikaji afungulie.
Ting-a-ling-a-ling. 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 Ting-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Ting-a-ling-a-ling. Ting-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Ting-a-ling-a-ling. Yeah. Thanks for doing this. Yeah. Here we go.
Oya, kuna mambo yako getini hapo mzee wangu.
Feel like what?
Kuna mshikaji hapo getini hapo jua.
Ting-a-ling-a-ling. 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 Ting-a-ling-a-ling-a-ling-a-ling. Ting-a-ling-a-ling.
Okay. Tonic ndo huyo hapo. Ah, ngoma inaitwa Tingalingali. Au vipi? Hivi Tingalingali ni kilugha cha Kiarusha eh?
Kiarusha.
Manake nini?
Yani kidogo kuwa flexible na kile unachokifanya, especially when the music is, I mean, yani muziki ukiwa unapigwa, unavyojitingisha, unavyopata ile vibe, ndio tingalingaling.
Mm. Yeah. Ah, kwenye lolo manake nini?
Yes. Kwenye Lolo kuna sehemu Arusha panaitwa Ololo.
Mm.
Ni mahali ambapo nimezaliwa mimi.
Okay.
Kwa hiyo naitwa Queen Ololo.
Ah.
Nadhani na kwaya yangu.
Ah, ndio katoa ngoma inaitwa
Queen Ololo. Yes.
asilimia kubwa ya ngoma zako na always Arusha sana. Unasifia sana Arusha.
Hapana.
Hmm?
Unajua unapotoka ulipozaliwa ni sehemu kidogo ambayo inatakiwa ipewe heshima kubwa.
Mm. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo utaona kama nasifia sana lakini ile ni heshima naitoa nyumbani.
Mm.
Wamenilea vizuri, nimekuwa vizuri Arusha, mpaka hapa nilipofika pia, msingeweza labda kunijua pengine. Kwa hiyo lazima heshima iwepo.
Okay. Ah, kuna watu nakwambia wasanii wa Arusha wako proud sana na Arusha, tofauti na mikoa mingine. Kwa nini inakuwa hiyo inatokea kwenye maneno ya watu?
Kwa sababu sisi itakuwa tume embrace ile culture vizuri, tumeithamini culture.
Mm. Oh yeah.
Ndio maana watu wengi wanatuona watu wa Arusha tunapenda nyumbani kwa sababu tumekuwa watu ambao
Mm. Okay.
tunapenda nyumbani.
Ah.
Sawa bwana. Bwana Trix Tonic anakuambia wao wanapenda sana nyumbani. Ndio maana wamekuwa upload sana na nyumbani, lakini King Show akashaingia hapa, of course tutaanza naye baadaye bwana. Sio mbaya. Hivi ni watu vipi tena mzee wangu? Ah, okay. Tunataka kupiga story na Trix Tonic. Ulivyokuwa unaingia ulimkuta ngoma ya Tana inapigwa. Kuna kitu likiongea kuhusiana na Tana. Eh?
Kitu gani jamani?
Ulisema Tana anajiita Miss sijui nini.
Ah, yani niliuliza kuna nimesikia She King.
Mm.
Sasa nikaa nasema She King ni nani?
Mm.
By the way sikujua kama anajitaga She King.
Ah, bwana.
Yes.
Kumbe Tana inawezekana kaa Ruby pale, yeye sio Sheking. Eh.
Ah, mi nimeshangaa tu, unajua ukiwa mwanamke ni she tu, lakini kumbe kuna unaweza ukawa She King.
Mm. Kuna kitu nilikinoti kwamba inawezekana wasanii wa kike wengi huwa mkubaliani, au labda mtu anaweza kaa sio jani yako, yani umuelewi, lakini ndo mnafanya game kwa pamoja, na hiyo ipo kwa muda mrefu.
Ah. Eh.
Unafikiri ni kwa sababu gani?
Ah, kwanza tunafanya game tofauti, huwezi kunilinganisha naye wala mimi siwezi kujilinganisha naye.
Mm.
Muziki anaofanya ni hip hop lakini kwenye nyanja tofauti.
Mm.
Ana style yake na style yangu.
Mm.
Yeah, it's different lakini sio kwamba hatupendani, hapana.
Mm.
Unakoti vibaya.
Bwana we.
Yes.
Kuna mtu aje kuniambia bwana, watoto wa kike bwana, hata kufanya ile collaboration tu wao kwa wao ni mtihani.
Mi na collaboration na mtoto wa kike mmoja.
Hapo sikutesa ndo mnaendana naye au ndo mwanao?
Hapana, hatuendani wala yani ni mwanangu tu kishikaji, tumejuana tu juu juu, lakini ngoma kubwa sana hiyo inakuja.
Mm. Okay.
Yes.
Kuna watoto wa kike wangapi ambao umefanya nao kazi?
Nimefanya na watatu.
Watatu.
Yes, ambao mmoja yuko Arusha, ni rapper.
Okay.
Aya, anaitwa Masai Blondie.
Mm.
Nimefanya na msichana mmoja anaitwa Lisa Rapper.
Mm.
Nimefanya na huyo mmoja tena mwingine ambaye nimefanya naye sasa hivi, na mwingine nilifanya na Fifi.
Ah, sawa. Idadi kubwa ya wasanii hao wote wa Arusha isipokuwa mmoja tu ambaye ngoma ndio haijatoka. Yeye na idadi kubwa ya wasanii wote ni wa Arusha isipokuwa mmoja tu ngoma haijatoka na mwenyewe ambaye tunafanya naye sasa hivi.
Eh.
Na ni kwa taarifa nilizopata ni kwamba hii ngoma mmeenda kuingiza wiki, kama sio weekend hii, ina maana ni last week.
Yes, tumetafutana tu huko kwenye mitandao, tumejikuta wote tunafanya hip hop na nini, tukaona mbona tufanye kitu, lakini ikabidi tufanye kitu kikubwa zaidi kwa sababu najua watu wengi wanatujua, lakini hatujafikia ile level nzuri ya watu kutujua wote tu inavyotakiwa kama msanii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kufanya vitu vizuri sana ili tupewe nafasi huko juu pia.
Bongo kuna wasanii wengi sana wa kike ambao hawatokei Arusha. Kwa nini umebase sana kwa wasanii wa Arusha?
Bongo kuna wasanii wengi wa kike ambao wanatokea kwenye upande wa rap.
Mm.
Kiukweli sijawaona.
Sio kwamba labda wewe mnapishana pishana kwenye mitikasi kwa mkutano?
Sijaona kwa sababu unajua kwenye kuhustle lazima ukutane na wana hustling wenzio. Kwa hiyo kama kuna ambao wapo nadhani hawaja hustle enough au hawafanyi hizo harakati za kuhustle.
Mm. Bwana we.
Kwa sababu tungekutana huko juu kama ambavyo nimekutana na huyu mwingine wa kike huko huko juu.
Au ndio zile mnavimbiana tukikutana bwana kila mtu anaendelea na shughuli zake au?
Hapana, pia damu nadhani. Damu na chemistry.
Okay.
Unajua ni ile nayo inavuta.
Oh.
Huwezi tu ku link up na mtu kama hamjaendana au hamjapendana.
Okay.
Na mara nyingi wivu inasababisha chuki.
Ah.
Yes.
Tomix ni mtu aina gani? Mtu ambaye hamjui. Anamuona for first time au anaona tu ngoma zake, ana vibe nazo lakini hajawahi kumuona.
Ni msichana mrembo.
Ndio.
Alafu Mnyamwezi, yani sisemi unyamwezi wa muonekano, vitu vyangu viko very classic in a way kwamba napangilia vitu vyangu, napangilia muda, napangilia wakati wangu ambao najua kabisa huu ni wakati nafanya nini.
Bwana. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Ni mtu ambaye niko makini sana na vitu vyangu. Pia nabadilika badilika kwa sababu sitaki watu wanicram sana.
Oho.
Yes.
Hapo ndo kuna kipengele. Unabadilika badilika unakuwaje?
Unaweza ukaniona kwenye video niko hivi, hapa kawaida unaweza ukaniona hivi, kwa unaweza ukasema yule labda mpole, kumbe si kweli.
Mm.
Yule dada kidogo amechangamka sana, si kweli. Kwa hiyo sitaki watu wajue kunidefine sana, lakini Ni mtu ambaye niko kwenye different angles.
Umezungumza swala la hustling.
Yes.
Inaonyesha Trix ka maybe ka hustle sana. Kitu gani ambacho umekutana nacho kwenye hustling zako ambacho huwezi kukisahau?
Nimehustle lakini sio sana, lakini nimehustle. Kitu ambacho nimekutana nacho kwenye kuhustle ni kumwambia presenter ngoma yangu hii hapa. Alafu kuniambia usiniletee hapa, niletee nyumbani.
Oho.
Hizo
Shua bwana. Uzuri Shua yuko hapa. Uzuri Shua yuko hapa, of course. Radio presenter, TV presenter ambaye sasa hivi anafanya muziki. Uliambiwa upeleke ngoma nyumbani, si ndio?
Nani?
Wewe si umesema uliambiwa upeleke ngoma nyumbani? Unataka kuniambia ndio ilikuwa yani moja ya kipengele kigumu sana kwako kwamba da, hasa nakuaje napeleka ngoma nyumbani afu wakati kuna ofisi?
Yaani ilikuwa kigumu sana. Mimi nimeanza muziki nikiwa nasoma chuo. Kichuo chuo ile.
Oh yeah.
Kwa hiyo mabomu yangu yote nayafanyia video zangu hazikuwa very good, lakini zilikuwa good kwa wakati wangu kipindi hicho.
Okay.
Kwa hiyo sasa unakuta nimehangaika, nimefanya video yangu, nimetoka hapo, nimeenda sehemu, nimewasiliana, nimepewa namba za mtu, lakini anakuja kunizungusha zungusha hivyo. Kwa hiyo hiyo ina discourage, naona sasa haina haja ya kufanya muziki na nini. Kwa hiyo ilikuwa pia ni changamoto kwangu kubwa.
Bwana.
Sababu nilitegemea changamoto kubwa itakuwa kwenye kushoot, kuandika labda audio nzuri, lakini haikuwa hivyo. Kuja kuwa sehemu nyingine.
Bwana, sio kama studio nini kwa presenter nini au ma producer.
Ah, sio studio hapana. Hakukuwa na shida kabisa.
Au kwa sababu Trix maybe alikuwa na pesa, akaa na cash, alafu bwana nipe kazi yangu mimi niondoke nikapambane mbele.
Ilikuwa pia hivyo, na ilikuwa tu ni ile nilikutana na ma producer ambao kidogo waelewa. Kwa hiyo haikuwa inaleta shida sana kama kwenye media.
Ah.
Yeah.
Da, huu mzigo umeangukia kwenye media jameni. Sometimes mzigo unaangukia kwenye upande mwingine ule. Sema sio kesi pia. Mimi nakwambia tu sasa hivi sasa kama unataka sehemu iliyotulia na unahitaji pia kuenjoy na marafiki zako, party ndogo ndogo, njoo mpaka Sidea. Of course wana eneo zuri ambayo ukiwa hapo utatumia free wifi na vitu vingine vingi sana. Utaenjoy pia kuwepo hapo, lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni kirahisi sana. Kama unataka ofisi yako ambayo ni nzuri, ambayo gharama yake inaweza nyepesi sana. Of course wacheki Sidea pia wanapatikana Mbezi Beach. Wajamaa wanakuambia ofisi yao utakunywa kahawa, then utatumia free wifi na vitu vingine vingi kama hivyo. Niko na Tonic lakini pia niko na King Shua. Tutapiga story baadaye na King Shua, ziko nyingi sana. Wacha meza kwa na Tonic afu then tutajua. Umesema mfanya kazi ambayo sasa hivi haijatoka, ambayo imefanya na bidada pale. Lady Vanilla bwana. Vanilla mwanao sana eh? Eh?
Mshikaji, yes.
Kuna some kind mnaendana lifestyle.
Mimi na Vanilla, yaani ni chemistry ndio imetu. Ni watu ambao wote tuna upendo, alafu tunaona yani hamna shida kulink up na wasichana wenzetu kama hivyo, tulikutana tu fulani. Kwa hiyo yani ime catch up damu.
Ni muda sana kuona chemistry ya mtu wa Bukoba na mtu wa Arusha ikakaa sehemu moja. Sasa inataka nijiulize, hii imekujaje?
Jamani.
Mara kwanza mna mingo na Teddy mlikutana wapi?
Kwenye media, sijui ni, I mean, no. Kwenye mtandao Instagram na yes.
Instagram, oh. Oh. Okay. Da, noma sana hiyo. Ni project ambayo ilipangwa kufanyika au imekutana tu katikati nini hiyo ikabidi ifanyike tu, haina namna?
Yaani tuna project nyingi. Mimi na yeye ni washikaji, lakini pia tunahimizana kwenye hustling zetu, sababu tunajua tuko very, tuna approach kuwa hapo juu, kuteka game la Tanzania kwa upande wa dada wa kike wa hip hop.
Okay.
Kwa hiyo ni watu ambao tunashauriana vitu vingi, tunasapotiana na ngoma nyingi na ngoma nyingi. Na hiyo ngoma yetu moja tulio imetulink up pamoja. Hivyo, kwa hiyo ni watu ambao tuko vizuri sana, na mtu kama mimi na ngoma nyingi sana. Nilikuwa nasubiri management, lakini by the way nishapata management. Ndio tulianzia kwenye ngoma yangu ya current ambayo ni inaitwa Nicheki.
Nyie wawili wewe ndio na management?
Eh, mimi na management.
Ah, imeruhusu collaborate na Vanilla.
Yes.
Sawa. Kuna kitu ambacho wasanii wengi sana wa kike, juzi nikutana na mjadala mmoja nakwambia tuna wasanii wengi sana ambao tunazalisha, lakini pia tuna wasanii wengi sana ambao hawadumu kwenye game.
Okay.
Wa kike hao. Wewe kama umejiandaaje na hilo?
Naongea lakini isije ikaonekana kama naongea sana au najiproud sana, lakini hii ndio ukweli. Yaani kwanza wasanii wenzangu wa kike wanaonisikia sasa hivi ambao wapo, wanakuja, ambao wameshatangulia, natamani wajue kwamba mimi ni issue nyingine kabisa.
Ndio.
Yaani ni issue nyingine nakuja kudeal nayo kwa sababu ni mtu nina bidii sana na ni mtu ambaye huwa nasimamia jambo langu. Kwa hiyo nadhani pia huo ni utofauti mkubwa. Alafu cha pili ni mtu ambaye pia nilikuwa napambana sana ili siku moja nije nipate management nzuri ambayo itanisaidia nifike pale.
Ndio.
Kwa sababu na vision hata nikifanya vizuri Tanzania, muziki wangu ukisikika vizuri, nije nipate nafasi ya kuwa hata msanii wa dunia, Marekani, dunia nzima, nishindanishwe kwenye tuzo kubwa za BET huko.
Okay. Bwana.
Kwa hiyo na aim na target kubwa. Yeah, hiyo ndo nadhani ni tofauti wangu na wengine.
Okay. Pakubwa sana hapo.
Yeah.
Wasanii hamna ushirikiano.
Sana. Hamna.
Kwa nini?
Ni kuwa na fikra potofu kwa kudhani kwamba nikimuinua Vanilla, mimi kama Trix nimeshakuwa star, naweza nikajipoteza mimi. Lakini maisha hayaendi hivyo.
Okay.
Unapomuinua mwenzio, na wewe ndipo unapozidi kuinulika. Kwanza kabisa itasikika kwamba Trix umemuinua Vanilla, umemsupport mwenzio. Hiyo ni shout out nyingine kubwa, kwa sababu wasanii sio rahisi kusapotiana. Lakini kitu kikubwa ni wivu, na kitu kingine ni kudhani kwamba mimi nitapotea. Hiyo ndo mara nyingi, ndo maana unaweza ukakuta mimi niko vizuri, lakini kwa sababu ni upcoming, sijafika kule juu, wale walio juu wanashindwa kufanya kazi na mimi kwa sababu tu wanajua sasa nikishafanya kazi na Trix ni mkali, ataanza kusikilizwa yeye na mimi nitaacha kusikilizwa. Lakini hawajui kwamba unapomsupport mwenzio na wewe ndivyo unavyozidi kujisupport kwenda juu, kwa sababu kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki. Leo hii atakuwa Trix, atatamba, atafika wakati wake ataondoka, atakuja Vanilla. Kwa hiyo tungekuwa tunajua kwamba kuna hiyo, tungekuwa tunashikamana na kusapotiana always.
Message gani wewe inakukera sana mtu anakutumia Instagram?
Nini?
Message gani ambayo ukiona Instagram inakukera sana, yani mtu kakudm?
Wanavyoniambiaga, yani wewe ni mkali kuliko fulani. Sipendi.
Bana.
Yaani sipendi kwa sababu kwenye muziki watu wanafanya, kila mtu anapambana kivyake, anajitahidi kivyake. Kwa hiyo ukisema ni mkali kuliko fulani, kwanza cha kwanza umeshatufananisha.
Ugomvi umeingia hapo.
Yaani ni kutuletea bifu, ugomvi na kutufananisha ni kitu ambacho mara nyingi kinatutoa sisi kama wasanii. Sababu unakuta mtu unapambana huku kivyako, mwingine anapambana kivyake, afu kila mtu anafanya muziki kivyake, style zake, unakuja kutufananisha. Ndio unatuletea chuki na vitu vingine.
Lakini wanasema beef kwa wasanii wa hip hop zinachangamsha game.
Sidhani. Mimi naona beef saa ingine zinaleta mpaka chuki ile ya kwamba watu wakionana mahali wasisalimiane, kufanya maugomvi. Mimi sioni kama inasaidia sana.
Bana.
Maana ukifanya kitu kizuri tu lazima usikike, uonekane.
Okay.
Yeah.
King Shua.
Yeah.
Hem, tupe comment bwana before tujeje kwako.
Yeah.
Beef zinasaidia kuchangamsha game au ndo tunaipoteza kabisa?
Both kwa maana kwamba inaweza ikachangamsha, inaweza ikaharibu. Kama beef imekuwa ni kwa ajili ya kukuza muziki, kwa sababu kuna watu wengine wanaonekana kwenye nje yani wana beef, lakini wenyewe wanakuwa hawana beef kwa sababu ya kuchangamsha game. Lakini kuna wengine wanakuwa na beef kwa sababu ya nili, yani ile noma noma, yani tukutana, unajua zile kinoma noma hizo sasa ndo hazitakiwi.
Oho.
Lakini beef kama beef inachangamsha game kwa sababu zipo tangu zamani, wakina Tupac washafanya na watu kibao, unajua zile hivyo, ila ni vile tu ambavyo wanaifanya iwe sawa au isiwe sawa.
Okay.
So kote kote ni hivyo, yeah.
Bwana, noma sana hiyo. Anaitwa King Shua. So dakika 0 na story. Tonix, sasa hivi track yako mpya inapatikana wapi? Na
Okay.
Track yangu mpya inapatikana YouTube na kwenye international store zote. Yeah.
Okay.
Inaitwa Nicheki. Pia YouTube pale unaweza ukasubscribe vizuri kwa wale mafans wangu wote wanaonifuatilia kwa karibu. Instagram tumia TRIXY Tonic. Yeah.
Afu naongea kama natia huruma. Kwa nini watu wa Arusha wako hivyo? Eh?
Eh?
Kwa nini watu wa Arusha wako hivyo?
Eh. Hamna haja ya kupiga kelele. Si tunaongea tu, Watanzania wanatusikia huko.
Bwana.
Sasa niwakazie sauti ili nikose viewers.
Oho. Kwa hiyo ndio kaza sauti yako kwa King Shua kaingia humu.
Hapana, ndio maana nikasema nabadilika badilika jamani, hamjanikuta kwenye sekta zangu.
Ah, kumbe kuna sekta sometimes ukiwapaga inakuwa ni baraka.
Eh, mimi na mabalaa tu. King Shua mwenyewe ananijua.
Bwana we. Sekta gani hizo? Unasababisha watu waanze kuzijua sasa kwamba oh, ana sekta zake kumbe.
King Shua anazijua.
Ah, mnakutanaga huko? Eh.
Eh, tunakutanaga huko, mwenyewe si mtu wa mabalaa.
Sawa. Swali langu la mwisho ni kwamba sasa hivi watu wanatoa sana ma EP, ma album. Una management mpya, mipango ikoje sasa?
Management yangu kwa kweli ina mipango mingi na mikubwa. Lakini kama tunavyojua mipango ni step by step. Kwa hiyo wataona tu Trixy anapanda taratibu taratibu taratibu, niko pale, lakini mipango mingi mikubwa. By the way, management yangu haipo Tanzania.
Ah.
Yes, iko kidogo nje ya Tanzania.
Afu kumbe sasa hivi kamekuja kaya kamchezo ka kila mtu management yake ipo nje. Daina management iko nje. Wewe management iko nje. Sijui nani management iko nje.
Uko zaidi ya mia ngapi huko? Sio kila mtu.
Mwisho wa siku atabaki Diamond na Nandy tu ndio watakuwa na management yao hapa hapa. Wengine wote kila mtu naona nje. Nje kuna nini?
Na wao bado wana nje.
Wewe connection ilikuwaje sasa? Huko.
Nilipewa connection na mtu hapa hapa Tanzania. Ni producer anaitwa Producer Kita wa Kikosi Kazi.
Ah, Kita the Pro.
Yes.
Ah, okay. Bwana we.
Yeah.
Connection hizo jamani.
Lakini hao watu wa nje ni Mtanzania wa hapa anaishi nje.
Eh. Nje. Ah.
Sema hip hop siku hizi na warembo mzee.
Tuwekane sawa.
Sio poa. Unajua nimekaa hapa naangalia hip hop ya zamani na sasa hivi.
Sure.
Bwana we.
Da, sio poa. Mtoto mrembo afu anaongea kilaini kabisa unajua.
Oho,
Lakini
Nice.
nimesema mimi. E bwana King Shua kakaa hapa kaona kavumilia bwana kachoka.
Nice. Okay.
Inabidi aongee tu ile ambayo liko moyoni mwake.
Eh.
Sema sio mbaya. E bwana Trix ndo huyu hapo, track yake nimekwambia inapatikana. Hebu cheki hapo pia, lakini kumbuka ni Midundo Radio, popote ambapo nakuwepo inakuwa time yako kusikiliza haki za msanii kuanzia saa 1 daily Jumatatu mpaka Ijumaa inakuwa ni mzuka. King Shua bwana na goma lake moja kali sana. Watanzania naona bado hawajamjua vizuri King Shua. Mimi nimeona jamani mnoma sana since day one wakati anitumia ngoma yake, nadhani ilikuwa ni media moja huko way back huko, lakini for this time around hebu tuishi na hii, tutarudi na King Shua.
kila siku ni ngoma zake.